Sana sana ilikuwa 20 kiingilio.
Mm.
Sasa yani mara nyingi disco tulikuwa tunaenda shilingi 20 kwa chifu mmoja hivi ndo tuliendaga kwa chifu, ndo kiingilio kilikuwa shilingi 100, lakini wengi ilikuwa ni shilingi 20, lakini pale sikumbuki kiingilio ilikuwa ni bei gani. Kwa hiyo jamaa wakawa wametoka. Walivyotoka tukacheza tukacheza kama nusu saa hivi. Wakaja tena na wenyewe. Si tunatoa shilingi 1500, watu wote, alisema watu wote watoke nje wabaki wasichana.
Fulani fulani atoke au watu wote. Du.
Wakapiga mahesabu wakasema hamna, hiyo hela yenu ni ndogo, kwa sababu watu waliopo humu wote wamelipa shilingi 3000.
Mm.
Sasa kwa 1500 kuwatoa haiwezekani. Basi mwingine akasema sasa, yaani huyo jamaa ilikuwa inasemekana ni jambazi, yani mwizi wa ng'ombe. Akasema basi mimi natoa shilingi 5000 watoke nje. Basi sisi sasa wale wadogo tukasema blaza, wewe tuache sisi wadogo, watoe hao wakubwa. Akasema haya sasa wakubwa wote watoke, wabaki wadogo. Basi wakawa wametolewa, tukaanza kucheza sisi muziki. Tumecheza tumecheza, jogoo akaanza kuwika. Jogoo alivyowika tukasikia fujo, kama fujo inatokea nje huko. Muziki ulikuwa sasa umeisha. Maana sasa muziki wa zamani ilikuwa ni wakanda. Kwa sasa kuna kanda ilikuwa imeombwa sasa, kuna wimbo walikuwa wameomba sasa wanausogeza mbele na biki hivi ili waweke.
Mm.
Sasa tukaanza kusikia kelele nje, watu wanapiga jamaa tunakufa huku, tunakufa, kelele yoyo yoyo hivi. Sasa tunataka kutoka, jamaa mmoja akafunga kwa nje mlango. Basi wakawa wameweka muziki, muziki ukaendelea. Sasa kumbe huku nje vurumai kabisa, watu wanauawa huku nje. Basi wakati tupo mle ndani tukasikia mlango unavunjwa sasa. Piga mlango jiwe ikashindikana, piga tena. Ayo basi watu wakaambia wewe zima muziki DJ, DJ akawa amezima muziki. Vunja sana ule mlango, ukawa imeshindikana kuvunjika. Sasa jamaa wakasema tutafuteni shoka. Wakasema sawa sawa, basi tukakaa mle. Basi katu jamaa wanapitisha mapanga ukutani, wanasema wewe fulani leo na watu wako leo mtatukoma humo ndani. Basi baada kama nusu saa hivi mle ndani watu wakawa wanalialia, mabinti wanawaambia nyie tulieni, hamna shida. Maana mle watu walikuwa wanaingia na sime, mwenye panga, mwenye rungu. Kwa hiyo wanasema tu yani hamna kitakachowakuta na hao jamaa muda mrefu sana na mind, na leo ameingia kwenye 18, sasa subiri utaona. Basi hatimaye wakaleta shoka wakaanza kukatakata mlango mpaka wakamaliza. Sasa nilivyoona wanamalizia malizia, kulikuwa na dada mmoja hivi alikuwa amevaa gauni kubwa. Mimi nikanyanyua gauni nikazama ndani. Akatulia na yeye maskini.
Chini yake.
Akatulia, jamaa wakawa wameingia ndani sasa wakaanza kukatana mapanga humo.
Mm.
Walivyo wakasema wasichana wote kaeni upande mmoja. Wakati wanaanza sasa kupigana, wakasema wasichana wote kaeni upande mmoja. Tukaa na mimi nimejibanza kwa yule dada. Basi watu mle walikatana mapanga, hata wale marafiki zangu niliokuwa nimeenda nao wale watatu wote waliuawa mle ndani. Yaani aliyenusurika tu ni mimi peke yangu.
Kweli wale vijana.
Mimi peke yangu ndio nilinusurika, na nilinusurika baada ya kuingia kwenye gauni la yule dada.
Mm.
Basi baada ya yule jamaa kumaliza wakaondoka, wakachukua wasichana wawili, wakasema wewe na wewe, wakabeba wasichana wakawa wameondoka nao. Basi kukaa kidogo kama dakika 5 hivi ndo sasa tukaanza kusikia yoyowe zinapigwa hapo nje. Ndo tukatoka sasa, akasema jamani tokeni. Tulivyotoka sasa na mimi ndo nikatoka kwenye gauni, ndo dada akaniambia nani wewe nishukuru. Afu kuanzia leo mheshimu mwanamke, umenielewa? Kwa Kikuria sasa nikamwambia hamna shida dadangu. Basi nikatulia nje hapo. Jua zikapigwa, watu wakakusanyika, wakaingia mle ndani, simu hamna kipindi hicho. Wakatumwa watu waende kwa nani, kwa chifu wa lile eneo wakatoe taarifa. Basi mimi nikatulia pale. Baadaye akaja huyo chifu. Chifu alipofika maiti zile zikatolewa, ambao wana nafuu nafuu, gari kaa imeletwa, akawa naingizwa, ambao wamekufa akaachwa hapo hapo. Basi kaanza kukumbuka yale maneno ya ile sauti iliyotokea pale nani pale mtoni kwamba hao watakufa, atakaonusurika ni mimi na yule rafiki yangu. Basi hapo ilikuwa kama mida kama saa 11 12 hivi, tukakaa hadi saa 1.
Mm.
Basi ile miili ikawa imewekwa hapo, mimi nikaa nimekaa kwa wale vijana watatu wale, nikamwambia hawa ni ndugu zangu, tunatoka sehemu moja, kwa wapi, nikawaelekeza. Na kuna wengine tena walikuwa wametokea Nyabikongoli pale nilipolala siku zile. Basi gari kaje kama imebeba maiti ya hao vijana na wale wengine ambao walikuwa wametokea Nyabikongoli na wengine wa Kebalisa juu juu kidogo.
Sasa wale wewe ulikuwa umetoka nao wapi?
Wale vijana, yani wale vijana tulikuwa ni majirani jirani.
Mm. Mm.
Eh,